Akaendelea mwenye kitabu kusema yusannu alla yanqusa ma'ul wudhu'i, na kunasuniwa kutopungua maji ya kutawadha, amuddin, kuepukana na kibaba. Maji ya kutawadha panasuniwa yasiwe chini ya kibaba kimoja, ni sunna. Kama tunakumbuka uzuri, tulisema kutawadha ni mambo sita ya wajibu, lakini hizi faradhi sita maji yanatumika katika mambo manne tu: kukosha uso, mikono miwili, kupaka maji kichwani na kuosha miguu miwili. Kwa hiyo mwenye kutawadha yale maji yanayoambiwa kwamba yasipungue kibaba kimoja sunna, kwa kukadiriwa kwamba kibaba kimoja ambayo kwa vipimo vya kisasa tulivyokuwa navyo hapa tunazungumzia maji yasiyopungua lita moja. Panakadiriwa kwamba lita moja inaweza kumtoshea mtu kutawadha kwa maeneo hayo yaliyokuwa muhimu, mbali na maeneo yale ya kisunna kama kusukutua, kupandisha maji puani, kuosha kichwa chote, kuosha masikio, kuosha shingo na kadhalika. Anazungumzia vile viungo vya wajibu, na hasa katika mazingira ambayo kwamba maji ni ya tabu, ya shida, maji tuliopata ni machache na tuko wengi, tunatakiwa tutawadhe sote tukasali, basi walau tupate lita moja moja, na ikiwezekana kuwa chini ya hapo kama yatatoshea katika kueneza hivyo viungo vinne tulivyovitaja vya wajibu, basi na afanye hivyo ili mradi maji yaweze kuenea kwa watu wengi katika kule kutawadha na waingie katika ibada. Kwa hiyo anasema wayusannu alla yanqusa ma'ul wudhu'i, na kwasuniwa kutopungua maji ya udhu, amuddin, kuepukana na kibaba, kwa maana ya kuepukana na ujazo wa lita moja. Wa ma'ul ghusli, na maji ya kukoga, an sa'in, kuepukana na pishi. Pishi moja ni sawasawa na vibaba vinne. Kwa hiyo maana yake pishi moja ni sawasawa na lita 4, kwa kuwa tumesema kibaba kimoja ni makadirio ya lita moja. Kwa hiyo maji ya kukoga mtu yasipungue kuanzia ujazo wa lita 4, ikiwa kwa mwili chake kadogodogo kanachoweza kuenezwa maji hayo kwa namna ambayo tulielekezana toka mwanzo, josho linapatikanaje. Yazidi na hapo kutokana na mahitaji yake. Tumefahamiana? Maanake asije akachanganya kati ya kukoga na kupakaa, ni vitu viwili visivyofanana. Sheria inamzungumzia kukoga, haizungumzii kupakaa. Ingelikuwa kupakaa, maanake ile ile lita moja ingetosha na pengine angebakia maji lita moja kupakaa mwili mzima yanatosha na yanabakia. Lakini ameambiwa lita 4 kwa maana ya pishi. Hapa panazungumziwa kukoga, na kukoga manake ni kuyafanya maji yachuruzike katika mwili wako, sawa? Ndio maana nyuma hapo amesema kumimina juu ya kichwa chake, manake amimine yachuruzike, ama upande thumma, kisha upande wake wa kulia, kisha upande wake wa kushoto. Manake sio kupakaa, ni kujimwagia yale maji ya uenee mwili wake, sawa sawa. Kwa hiyo maji ya kukoga yasipungue lita 4 na zaidi, kama itakuwa lita 5, lita 10 na kadhalika. Tumefahamiana vyema. Anasema fa in naqasa an dhalika wa asbagha ajzaahu, lakini ikitokezea kwamba maji haya yamepungua na hivyo vipimo ambavyo vimetajwa, maji ya udhu hayakufikia lita 1 na maji ya kukoga hayakufikia zile lita 4, lakini pamoja na kuwa yamepungua, asbaghahu, akaweza kueneza maji yale katika maungo yake ya wajibu, kama ni kutawadha akaweza kueneza katika mwili wake, kama ni kukoga, asbagha, akaeneza, ajzaahu, itakuwa imemtoshea. Kwa hiyo maana yake kutajwa lita moja ni makadirio, na makadirio yanaweza yakazidi ama kupungua kidogo kutokana na nani anayehitajia. Tumefahamiana? Fa in naqasa an dhalika, Ikiwa maji hayo yamepungua kuepukana na vipimo hivyo ambavyo vimetajwa, wa asbagha, na mwenye kuyatumia akaeneza, ajzaahu, itakuwa imemtoshea.